Vigogo Simba waitolea macho Yanga Gamondi. Uongozi wa Simba umeweka wazi licha ya kupata ushindi katika mchezo wa juzi dhidi ya EF, lakini mikakati mikubwa ni kuhakikisha anapata ushindi dhidi ya Yanga katika mchezo wao ujao, huku akisisitiza kuwa EF alikuwa ni sehemu ya maandalizi yao. Simba imeendelea kupata ushindi katika mchezo wake wa sita juzi kwa kumfunga EF mabao 2-1 uwanja Benjamin Mkapa, ikiwa bado siku 6 kabla dabi ya Kariakoo inayotarajiwa kuchezwa Novemba 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya timu hiyo Salim Abdalla alimaarufu Try Again alisema japo wachezaji walikuwa na uchovu lakini waliweza kujituma na kupata ushindi. Na nukuu maneno yake, ligi ni ngumu, kila timu imejipanga, inakuja kivingine na kubadilika ni jambo jema kwa sababu inaonyesha ubora ligi yetu. Hatukutarajia kuona Namungo FC anashinda dhidi ya Azam. Sisi Simba tunaenda kwa mipango, hatutaki kukurupuka, kila mechi tunaingia na mbinu zake, tukishinda moja sawa, kikubwa ni alama tatu. Mechi ya juzi imekuwa sehemu ya kujiandaa na dabi dhidi ya watani wetu, alisema Try Again. Aliongeza kuwa dabi ya Kariakoo ni mechi kubwa, wanaiheshimu kwa kuwa itatoa ramani ya ubingwa. Hatuwezi kuweka silaha zetu hadharani, ila tumejipanga vizuri. Huwezi kusema kitu kuhusu ubingwa wa mechi 6 wakati kuna mechi 30 mbele. Mapema sana, licha ya nia yetu ni hiyo.